Tutaipapasa Uganda, tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya 23. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Ramadhani Selemani, maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia 0743 21 75 23. YouTube usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye channel ya Simulizi Club. Instagram pamoja na Facebook tunatumia kama Simulizi Club. Kelele za vicheko zilitawala ndani ya Land Rover ya kijeshi. Wanajeshi watatu waliokuwa nyuma ile gari wakiwa wamekaa katika mtindo wa kutazamana walionekana kumezwa na furaha isiyo na kifani. Wawili wakiwa wamekaa upande wa kulia mwa gari lile na mmoja akiwa amekaa upande wa kushoto, huku katikati kukiwa na mwili wa mwanangu uliokuwa umepotelewa na fahamu. Lugha ya Kiganda ikiwa imetamalaki garini mule. Gari ilipelekwa putaputa, unaweza kudhani imeibiwa. Dereva gari ile ya jeshi alionekana kuielewa mitaa hiyo wapitayo kwa kiwango cha juu. Walipita kona hii na ile hadi walipokwenda kukamata barabara ya Tank Hill. Gari iliongezwa kasi wakiwa wanaifuata hiyo barabara hadi walipokuja kuiacha na kuingia barabara ya Yusuf Matovu Drive. Wakati wote huo mwanangu akiwa bado amepotelewa na fahamu zake, asielewe chochote kinachoendelea wala kule anakopelekwa. Mbali na kupotelewa na fahamu, lakini pia alifungwa kitambaa kigumu mikononi na miguuni ili kushindwa kuleta vurugu kama fahamu zake zingemrejea. Mwendo wa gari ile ya kijeshi na Land Rover ulipunguza mwendo mara baada ya kupita hifadhi ya taifa ya maji, National Water Reservoir. Walifika mtaa ambao hakuwa na nyumba nyingi, ulipoa sana na hata nyumba zake zilijengwa kwa kutengana kwa kiasi kikubwa. Gari ilipiga breki mbele ya jumba moja kubwa kuukuu kwa mtazamo wa nje. Ilisimama ile kitambo kifupi mbele ya lango hilo kabla lango hilo halijafunguliwa na gari hiyo kuingia. Iliingizwa moja kwa moja sehemu maalumu ya kuegesha magari ambayo ilikuwa imejengwa. Mlango wa sehemu hiyo ukafungwa, kiza kikawa kimechukua nafasi. Waliteremka wale wanajeshi watatu wa kule nyuma, kisha wakamshusha mwanangu wakamtupa kama mzigo sakafuni, hali iliyopelekea aanze kutapatapa katika namna ya kuzitafuta pumzi. Anaamka mwanaharamu huyo, alishangaa mwanajeshi mmoja kati ya wale watatu. Mfunge kitambaa usoni, hataki kujua mahali alipo kabisa. Hayo ndio maagizo tuliyopewa, alitoa maelekezo mwanajeshi mwingine. Mwanajeshi mmoja kati ya wale watatu akawa anachukua kitambaa kigumu kukuu cheusi kutoka kwenye mfuko wa gwanda lake, lakini kabla hajachukua kwenda kumfunga mwanangu, yule mwanajeshi aliyesalia alipiga hatua kubwa na kumpiga pigo moja makini la shingoni lililomlaza mwanangu tena bila fahamu zake. Yule aliyekuwa akitoa maagizo alishtushwa sana na jambo lile. Umefanya nini wewe? Alimuuliza akiwa anatoa macho. Ya nini tufunge kitambaa wakati tuna namna tunaweza kutumia na akawa hatambui chochote kinachoendelea? Alijibu yule mwanajeshi kwa kujiamini. Acha ujinga wewe. Unajua nini mkuu anataka kutoka kwa mtu? Amesema anataka kumwona akiwa anapumua ili risasi zake ndiyo zihitimishe maisha yake baada ya kumhoji na kutaka kujua Uganda anataka nini hapa. Wataka kuniambia wakuu hawajui huyu anataka nini hapa? Hata kama anajua, wewe inakuhusu nini? Halafu umeanza lini kubishana na wakuu wako wewe mwanaharamu? Alifoka yule mwanajeshi akitoa maelekezo, mishipa yake ya shingo ikiwa imetutumuka kwa ghadhabu. Kitendo cha kuonyeshwa kiburi na mtu aliyemzidi cheo ilikuwa ni dharau kubwa sana. Joseph, wewe na huyu mvuruga mipango ya watu lenu ni moja, sio? Na kuuliza ambaye unataka tumdekeze anaukona wewe? Tangu lini mtu hatari kiasi hiki akapewa nafasi ya hata huduma za kirafiki? Hujui kosa moja linaweza kugharimu maisha yetu na mimi si... Joseph, aliita kwa sauti kali yule alionekana kwa kiongozi wa kundi lile lililotumwa kumfikisha mwanangu ndani ya lile jengo. Alichoma bastola toka mafichoni na kumnyosha Joseph. Nitakumwaga ubongo kama utaendelea kunipanda kichwani, aliongeza. Hata hivyo, Joseph hakutishika kwa jambo lile, zaidi alimkazia mwenzake macho. Sio lengo makamanda. Aliingia mtu mwingine mle ndani. Huyu alikuwa amevaa kiraia, lakini kauli yake moja tu, Ilitosha kuwafanya wale mabwana kuliua lile vurumai walilokuwa wakiliendeleza mahala pale. Mtoeni hapo huyo na mkamhifadhi sehemu salama ili tujue kitakachofuata, aliagiza yule mtu aliingia ndani. Mwanangu alinyanyuliwa mithili ya kifurushi cha takataka, mtu mmoja akiwa ameshika mguu mmoja na mwingine ameshika mguu mmoja, mguu mmoja na mkono. Ilikuwa ikiburuzika chini, lakini watu wale hawakujali. Mlango mmoja ukafunguliwa akapita hapo, na mwendo wao ukawa ni kushuka ngazi kuelekea chini kabisa. Njia walizopita zilimezwa na kiza chepesi kilichofanywa na taa zenye mwanga hafifu. Walikwenda kumsimamisha ndani ya chumba kimoja huko ndani na kumfunga imara kabisa, wakamwacha hapo wakatoka. Siku yote ile ilipita hadi siku iliyofuata ndipo mwanangu alianza kuyafungua macho yake taratibu. Aliendelea vivyo hivyo kwa tabu hadi pale alipofanikiwa kuyafungua kabisa na kujishangaa mahali alipo. Hadi wakati ule hakukuwa kumeingia mtu mmoja ndani, hivyo alijikuta kwa peke yake. Begi lake la mgongoni halikuwepo na hata silaha yake pia aliamini hanayo mwilini. Lazima wangekuwa wamempekua vya kutosha na kumpora silaha zote. Aligugumia kwa maumivu makali yaliyosababishwa na ajali ile mbaya ya gari iliyotokea kule kwenye barabara ya Veronica, ajali ambayo ingeweza kuondoka na maisha yake. Kumbukumbu zote zilimjia taratibu akiwa hapo amedhibitiwa. Alikumbuka ule mfukuzano, zile gari mbili zilizokuwa zikimfukuza kutoka kwenye ile gorofa mitaa ya Najera. Gari moja alijua kuwa ni sedan ya rangi nyeupe ambapo ilikuwa ikitumiwa na wanajeshi watatu, na ile nyingine hakuwa ameijua ni gari aina gani. Alikumbuka ajali hiyo ambayo aliweza kusababisha ile gari nyeupe baada ya kufika kwenye mzunguko wa barabara ya Nalia. Hadi hapo akajua watu wale kwenye gari hawakuwa salama na pengine ni mmoja tu ameweza kupona, maana aliona mtu mmoja akichomoka toka kwenye ile gari kabla hata haijakutana uso kwa uso na ile gari kubwa aina ya Fuso. Kingine alichoweza kukikumbuka ni ajali aliyopata yeye mwenyewe na ikapelekea kuingia mikononi mwa watu hao bila hata tabu. Halima ni nani? Na ile nyumba ya ghorofa ameijuaje? Alijiuliza mwanangu akiwa mahala hapo, maana haikuwa rahisi kwa mtu wa kawaida kuweza kujua nyumba anayoishi au inaishi watu hatari kama wale, tena hadi chumba ambacho mtu huyo anakitumia kama chumba chake cha kulala. Hili lilimfikirisha mno na halikuweza kumpatia majibu wa uhakika. Alipanga kuja kumjua yule mwanamke wa Kiarabu ili ajue undani wake, na ilikuwa ni baada ya kutoka salama pale mtegoni. Akiwa kwenye tafakuri zito, sauti ya kufunguliwa kwa mlango ilisikika. Waliingia watu watatu mle ndani. Wawili walikuwa ni warefu wenye miili iliyojaa kwa mazoezi makali, na mmoja akiwa na kimo cha kati akiwa na kifua kipana. Huyu mwenye kimo cha kati yeye alivaa fulana ya kata mikono, huku akiwa amefunga mabandeji sehemu kubwa ya mwili wake. Sura yake iliyovimba ilimtazama mwanangu kwa ghadhabu kubwa. Alionekana kufura hasira. Mara tu alipoingia humo ndani, alitaka kumvaa mwanangu na kumpa vipigo vikali, lakini wale wawili wakawa wamemzuia. Hebu washeni taa nimuone huyu mjinga, alifoka yule jamaa aliyevaa mabandeji. Taa iliwashwa, mwanga ukaangaza mle ndani. Yule mtu alimtazama mwanangu mithili atazamaye mwili wa kiumbe cha ajabu toka sayari ya mbali kilichotokwa na uhai kwa kudra za Mungu. Alimtamani kwa kiwango kikubwa sana. Usiombe nikapata nafasi ya kukuadhibu, nitahakikisha unakufa papo hapo mikononi mwangu. Habithi wewe. Umesababisha nionekane mjinga ninayechelewesha mpango. Umesababisha niache majukumu yangu mengine ya maana kwa ajili ya kuingia barabarani kukusaka mimi mwenyewe. Pia haitoshi, umesababisha vifo vya watu wangu wawili wa karibu na kuiharibu vibaya gari yangu kule barabarani. Mpuuzi wewe, utalipa. Subiri utaona. Subiri, nakwambia subiri tu. Aliongea kwa mihemko sana mtu yule. Mwanangu hakuwa na wasiwasi, ingawa alijua ni ghadhabu kiasi gani alizonazo mtu yule dhidi yake. Hata hivyo, hakutaka kumwonyesha hofu hata kidogo. Alikuwa akitabasamu tu huku akimwangalia, na moyoni alifukutwa na harufu ya kifo chake cha kinyama. Na kuhakikishia hizi dharau zako zitakwisha tu wewe. Utaongea mwanaharamu wewe. Alimnong'oneza kwa karibu kabisa baada ya kumsogelea. Kwa nini mmenikamata? Kwani kinachoendelea baina yangu na nyinyi ni kitu gani? Mbona mimi sio mtu mbaya? Mwanangu alinyamazishwa kwa ngumi yenye ujazo iliyotoka kwenye uso wake. Maumivu makali yalimtambaa, akainama huku damu zikijaa na kuanza kumtoka pembeni ya mdomo wake. Alianza Kuongeza kipigo ile mtu, lakini wale watu warefu walimzuia na kumrudisha nyuma. Mmemsikia Ufala alivyosema, lakini eti hajui alichokamatiwa, hajui kwa nini uko hapa. Hii ina maana hajui pia kilichopelekea mimi nimdhibiti yeye mwenyewe. Hebu nipeni sekunde 15 tu nimkumbushe alichonitenda laana huyu. Alifoka yule mwenye majeraha akiwa anatetemeka mwili. Hapana, hatuendi hivyo mkuu. Kikubwa yuko chini yetu. Sasa kinachohitajika ni kuharakisha mipango ili jambo liweze kuisha. Huyu atasema kutakapokucha, akiwa sehemu itakayomlazimisha kusema. So unajua jioni ya leo atahamishwa hapa na kupelekwa kwenye kambi ya mafichoni, alisema mmoja kati ya wale watu wawili warefu. Afadhali huko nitambaka huyu. Najua sauti yake itamezwa na msitu mkubwa wa mabira wakati akipata maumivu ya kulioroda na mimi mwenyewe, alisema kwa kivutwa nyuma na kutolewa mle ndani. Wakati huo chumba kile kikiachwa na kiza tena. Sauti kali ya kufungua mlango ule wa chuma ikamfanya mwanangu kufinya macho yake na kujipa utulivu wa lazima. Najua unajiuliza akilini mwako, kwa nini tulishindwa kumuokoa wakati alipotiwa nguvuni na wale watu? Kwetu singelikuwa rahisi na pengine tungesababisha hatari zaidi, kwa kuwa mwanangu alikuwa akifanya ujasusi ndani ya taifa lile kwa lengo la kumjua mtoto wa jenerali kule alikopelekwa na sababu ya kutekwa kwake. Hivyo jaribio lolote la kutaka kumuokoa lingekuwa si salama na sahihi. Kivipi? Kwanza, tungeharibu harakati zake zote ambazo pengine pale alipofikia alikuwa mwishoni kabisa kumalizana nazo. Pia isingeleta maana ya kile alichokianzisha, na kama wale watu wangefanikiwa kujua mpango yake ya wazi, basi wangezitumia picha za mwanangu kumbebesha mizigo yote ya vifo vya wale watu waliouawa ndani ya nchi ya Uganda wakati wa harakati za kukamilisha mambo yao. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kumwacha. Hata mimi iliniuma kuona mwanangu akipitia mateso makali, lakini nilipofikiri kwa kina na kufikiria ujasusi, nikawa na tabasamu katikati ya uchungu, nikijipa matumaini ya ushindi. Ndiyo, giza linapozidi kuwa kubwa, ndiyo namna mawio inavyokaribia. Ni sauti za kelele za kufunguliwa mlango tena ndizo zilizoiweka akili sawa ya mwanangu baada ya kuwa ndani ya tafakuri nzito. Taa yenye mwanga mkali sasa iliwashwa ikampa taabu kuweza kuyaacha macho yake wazi. Alijifinya, lakini kabla hata hajauzoea ule mwanga, kipigo kikali kamshukia. Hakupewa nafasi ya kupumua wala kupumzika. Alipigwa hadi pale wapiganaji walipoona inafaa kumwacha, ndipo alimwacha. Akiwa kwenye hali mbaya ya vile vipigo, aliona mtu mmoja akija kwake akiwa na bomba la sindano mkononi mwake. Alipiga kelele akizuia kitu kile kisifanywe mwilini mwake, lakini hata hivyo alipigwa ngumi nyingine nzito iliyomshughulisha kusikilizia maumivu zaidi, huku yule jamaa akimchoma sindano mwanangu kwenye msuli wake wa mkono kushoto. Ndani ya sekunde chache tu mwanangu akaanza kujihisi hali ya usingizi na hatimaye akatopea kabisa usingizini. Na baadaye alipokuja kuzinduka, alijikuta kwa sehemu ya ajabu ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kukaa. Hakujua eneo lile alipo, ameweza kufikaje na muda gani na kwa njia gani, ila alijikuta akiwa kwenye chumba kidogo mfano wa tanki kubwa la kuhifadhia maji. Maji yalikuwa yamo shingoni, yalikuwa ni maji yenye baridi kali, yalikuwa machafu yanayonuka harufu kali ya uvundo, na aliwekwa mule akiwa hana nguo hata moja. Kulikuwa na mizoga ya wanyama na miili miwili ya binadamu iliyokuwa imeoza kiasi cha kunuka kupitiliza. Alipatwa na kichefuchefu kikali, lakini asitapike. Hali ilikuwa mbaya mno kwake. Alijawa na hofu kuu sana, hofu ya kupata maradhi asiyoyajua kwa kuwekwa mle ndani kwenye maji yale. Aliomba Mungu asijekazamishwa hata ikasababisha ayanywe, maana angeweza hata kufa kwa uchafu wa maji yale. Kila akijiangalia namna alivyomtupu, akili yake ilijirudi kule kwenye pori dogo pembezoni mwa jiji la Kampala. Alikumbuka ile miili iliyouawa na kurundikwa mahala pale pamoja, huku mbwa wakiwa wanagombania ile mizoga. Yote ilikuwa mitupu bila nguo. Alikumbuka mwili wa Charles Musungu alivyouona. Akakumbuka mwili wa mke wa Musungu nao ulikuwa umeachwa bila nguo. Hivyo ndivyo ilikuwa mwisho wa maisha yake ama nini? Alijiuliza sana, lakini hata alipokumbuka maneno ya yule mtu mwenye mabandeji mwilini mwake alijawa na hofu. Alidhani pengine tayari ameshalawitiwa na mtu yule mwenye ghadhabu, mtu ambaye alishajua kuwa ni miongoni mwa wale wanajeshi watatu waliokuwa wakitumia ile gari ndogo aina ya sedan. Aliposikia zile lalama zake kuwa ndiye yeye amesababisha vifo vya wenzake wawili, hili lilimpa hakika mwanangu kwamba Yule pekee ndiye alibakia akiwa hai baada ya ile gari kupata ajali mbaya na kuonekana yeye aliruka mule ndani kabla ajali kutokea. Hakuwa anaweza kufurukuta kwa kuwa alifungwa imara na kamba ngumu zisizoweza kuloweshwa wala kulegezwa na maji yale. Maji yale yalikuwa yakipanda kwa kasi na kumzamisha kabisa. Alijaribu kubana pumzi, lakini hali ilikwenda ikawa mbaya, akawa anatapatapa. Kifo cha kufa maji ndicho alichopangiwa bila shaka, na wauaji walipanga kumuua wakiwa wanashuhudia namna anavyotapatapa. Alikunywa maji mara kadhaa bila kujizuia. Nguvu zilipomtupa mkono na kufikia kwenye ile hatua mbaya ya mwisho, ndipo maji yale yalipopungua tena kwa kasi yakafikia usawa wa shingo. Alipumua kwa nguvu akionekana pumzi kuzipata kwa tabu. Alitapika maji mengi aliyoyanywa baada ya kuzamishwa kwenye yale maji. Wale jamaa walipanga kumpa mateso makali, kwani zoezi lile lilijirudia kwa muda mrefu hadi nguvu zilipomwisha, ndipo walipomtoa mule ndani na kumkokota wakienda kumfunga kwenye kiti kilichoshikiliwa sakafuni, wakamwacha hapo akiwa anatetemeka mithili ya kifaranga cha kuku kilichonywewa na mvua. Ukiwa mwili wake bado haujawa sawa, waliingia watu wawili. Mmoja alikuwa ni yule mwanajeshi alijaa ghadhabu naye, na mwingine alikuwa ni mmoja miongoni mwa wale warefu aliowaona kwenye kile chumba alichofungwa hapo awali. Yule mrefu alikaa baada ya kukivuta kiti chake kimoja na kukisogeza mbele ya mwanangu. Vipi? Supu ya nyama binadamu na mchanganyiko wa nyama wengine, ladha yake ikoje? Aliuliza mtu mmoja kati ya wale. Mwanangu alitapika vibaya sana baada ya kuikumbuka ile harufu mbaya ya mle majini. Alitapika hadi akahisi kuishiwa nguvu. Wale jamaa wakatabasamu. Ni nani wewe? Usitudanganye. Pengine ukweli wako ndio utakaoweza kukuacha hai, aliuliza yule mtu mrefu aliyekaa kitini. Mwanangu alimtazama yule mtu akaona jinsi mtu yule alivyokuwa akimwangalia kwa utulivu, akajua fika huyu pia alikuwa ni mtu hatari. Abubakari Silinde, alijibu mwanangu akiwa anamtazama yule hasimu wake kwa macho ya kuibia. Wewe si Mganda, si ndio? Hapa Uganda umekuja kufanya nini? Mimi ni daktari, niko hapa nchini kwa ajili ya matembezi ya kawaida, na nilikuja kumtembelea rafiki yangu ambaye ni daktari, niliwahi kusoma naye chuo kimoja. Nilijua tu utanidanganya, alisema yule mtu akiwa anacheka, lakini ghafla cheko lake likapotea na kisijulikane kilipotelea wapi. Akabakiwa na sura ngumu na kavu isiyo na masihara. Unamwona huyu jamaa aliyesimama hapa? Anaitwa Captain Nabunya. Jamaa anakuchukia vibaya mno. Nadhani unajua kuwa ni mimi tu ndiye ninaye mzuia kukuadhibu. Nikimwachia hapa takuua. Alitulia yule mtu. Mwanangu akapata nafasi ya kumtazama mtu ambaye sasa alimfahamu kama Captain Nabunya. Ni kweli alikuwa akitazamwa kwa mtazamo ambao haukuwa wa mtu amtazamaye binadamu mwenzake. Ni wazi alikuwa akisubiria nafasi ya kumwadhibu ama kumua kabisa mwanangu. Aliamini hiyo nafasi ipo na anakwenda kukabiliana nayo muda si mrefu tokea hapo. Hakuwa tayari kusema ukweli wote na alikuwa yupo tayari kufa ikibidi, lakini sio kusema ukweli. Ni wajibu wako kuniambia ukweli, huyu jamaa asikuguse kabisa, alimalizia sentensi yake yule mtu mrefu. Mwanangu akawa na tabasamu, tabasamu lililojaa hofu na woga mwingi. Alijua kitendo tu cha kusema ukweli basi kitakuwa kimeharakisha kifo chake. Hata kuwa na faida tena kwao zaidi ya kumuua mapema. Aliona ni bora adanganye ili wachelewe kumuua. Huenda kufanya hivyo ikawa nafasi yake kipekee kuweza kuokoka na kifo hicho mazima. Sina ukweli mwingine zaidi nilivyowaambia. Mimi ni daktari na hapa nchini kwenu nimekuja kwa matembezi ya kumtembelea rafiki yangu ambaye ni daktari. Unatokea nchi gani? Kenya. Huyo rafiki yako anaitwa nani? Zakaria Mulano. Mbona mwongo mkubwa? Aliwahi kudakia Captain Nabunya. Unaona sasa? Mkuu hapa anajua namdanganya. Kwa hiyo ulipomaliza kukutana na rafiki yako ndio ukaamua uanze kufanya mauaji ya wanajeshi wetu hapa nchini? Aliuliza yule mtu akamtazama mwanangu kwa makini mkubwa. Mwanangu akashtuka. Mimi hapana. Sijahusika na mauaji ya wanajeshi hao. Daktari anaweza kuwa na nguvu ya kupambana na wanajeshi kweli?
Alisita mwanangu baada ya kusikia sauti ya kusuguana kwa vidole iliyosababishwa na yule mtu mrefu ambaye hakumjua. Hakujua sababu hiyo ni ya nini, lakini alipomwona Kapteni Nabunya akimkabili akajua nini sababu. Mwanangu alichezea kipigo kikali kilichomwacha na majeraha mabaya usoni mwake, damu zikiwa zinamvuja huku akiwa na hema juu juu. Aliona picha zikitupwa juu ya mapaja yake, ikawa inaondolewa moja baada nyingine, akipewa nafasi ya kuzitazama. Hazikuwa ngeni machoni mwake, zote alisha kuziona na zilikuwa ni zile zilizomwonyesha akiwa karibu na miili ya familia ya Musungu na Musungu mwenyewe. Bado utaendelea kubisha kuwa huhusiki na mauaji ya huyu mwanajeshi? Huyo pichani hapo ni Meja Jenerali Charles Musungu, na hiyo miili mingine ni uzushi. Huu ni uzushi mtupu, na waliofanya hivi bila shaka kuna jambo watalifanya au wamelifanya na wanatafuta njia ya kujificha kwa kuniunganisha mimi na jumba bovu, alijibu mwanangu akikata kauli ya yule mtu. Alijibu kwa dhati kabisa, huku akijiuliza nafsini mwake kama yule kamanda Limutu aliyemshughulikia kule nyumbani kwa Ace hakuweza kuambia chochote kuhusu yeye kuwa aliwafuatilia kwenye ile nyumba namba 24. Namna alivyokuwa akiulizwa ni kama watu wale hakujua chochote kile. Mbona makubwa haya? Tukutane sehemu ya 24.